Msondo TV Online.
Sasa hivi kaka.
Ah. Sasa hizi mapana 60 marefu 120 bwana, siambie.
Matikiti bei gani?
Ah, matikitiki haya ni shilingi 200 kwa kipande. 500 hilo hapo unaoliona mezani. Hayo makubwa hayo ni shilingi 5,000.
Ha?
Eh bwana.
Tikiti ishafikia shilingi 5,000.
Eh.
Ha, hiyo si nauli ya mkoani hapo na Morogoro hiyo.
Nauli ya mkoa?
Ndio. Wewe unauzaje tikiti shilingi 5,000?
Mbona haujaenda mkoani umekuja kununua tikiti?
Ah, mwenzangu wewe, sio kwa bei hiyo. Mimi najua kipande nitakuta 100, 200 ninunue. Wewe unaniambia tikiti moja tu shilingi 5,000. Mimi ninayo hela yenyewe kakaangu.
Dada, acha dharau, matikitiki yanatoka mbali. Matikitiki yanatoka shambani, linaanza kulimwa, linamwagiliwa, linawekewa mbolea, linachumwa, linasafirishwa mpaka linafika hapa. Uje uuziwe 200 kwa udugu gani ama uzuri gani uliokuwa nao wewe?
Ah, hata kama mwenzangu mimi nilijua tikiti shilingi 200, 100 ninunue, nichangamshe mdomo wangu, wewe unaniambia shilingi 5,000. Kama vipi mimi silitaki bwana.
Shilingi 200?
Ndio.
Kanunue karanga ule uongeze vitamini au kapake wanja, watafute mabwana.
Yatakuozea hayo kwa bei hiyo mwenzangu.
Wewe koma, acha niozea, kwani anakuozea wewe?
Bwana basi bwana, kwani lazima?
Na wewe kwani lazima?
Sina shida.
Nenda zako, mtu mwenyewe mfupi kaa tikiti lenyewe.
Sawa tu.
Wewe mfanya biashara wewe, wewe mchawi tu. Watu wengine nuksi kweli. Ndio wao asubuhi anakuja asubuhi mapema. Mara anakuomba chenji, mara kijana kuomba nini?
Sasa hivi kaka. Kaka.
Kibonge huyo mzima.
Ah, mimi mzima.
Mama umenona wewe. Kama ng'ombe mnadani wewe, bei iko juu. Haya, karibu katika kibanda umiza matunda uongeze damu na vitamini bwana.
Samahani. Hizo ndizi ni bei gani?
Ndizi hapa kuna ndizi kisukari, kuna ndizi mzuzu, kuna ndizi mbivu, alafu kuna ndizi mshale. 250, 300, 350, 500 hapa kuelekea huku kama kawaida.
Hizo ndizi zenyewe mbona mbichi?
Mbichi.
Ndizi hazijaiva vizuri.
Mbichi zingekaa gengeni singekuta kwenye mkungu huko. Naona kabisa ndizi zina rangi ya njano manake zinaiva. Unaniambia mbichi. We mama, macho yako unataka apigwe msasa au macho yako hayo una ugonjwa wewe wa macho hauoni mbali wewe?
Jamani, unauza biashara ni yako lakini macho huna, huoni. Hivi huoni hizi zilivyo nyeusi kwanza vyenyewe vidogo.
Dada. Sasa ndizi inatoka Morogoro, kuna watu wafupi, unataka iwe ndefu, undefu utatoka wapi?
Jamani, mimi nimekuja kununua ndizi ili nimpelekee zawadi mpenzi wangu. Sasa ndizi zenyewe kwanza vidogo, vyeusi, hata vieleweki. Basi bwana.
Mama samahani, naomba nikuulize, mimi nina mkungu mwilini?
Hauna mkungu mwilini ila sasa haulimi.
Mimi nalima mimi.
Ndizi. Samahani bwana.
Wewe njoo njoo, wewe dada acha dharau, njoo. Njoo. Wewe umeminyaminya pale hapo unaondoka bila kununua. Nakuuliza unaminyaminya alafu unaondoka bila kununua kwa sababu gani?
Sasa vipi? Kwa hiyo kuminyaminya ndio nikupe hela?
Hata kuminyaminya usinipe hela kwa sababu gani wakati umekuja kuminya pasipokuwa na sababu? Silikutuma uminye pale.
Uko na matatizo eh?
Mimi na matatizo.
Unadhani hela zitaokotwa tu hivyo hivyo eh?
Hapa unanunua. Dada unanunua.
Ni ndizi zenyewe nyeusi.
Ndizi utanunua hizi. Mimi utani na biashara yangu sitaki kabisa. Yaani nitichezee mimi usichezee biashara yangu, umenielewa? Haiwezekani ndizi zangu zimenyaminya mpaka unatengeneza matobo matobo, alafu unaniambia nyeusi. Ndizi gani nyeusi?
Kaka, mimi haya matobo mimi ndo nimeyaweka. Ndizi yako zilikuwa hivi jamani.
Ndizi zilikuwa hivi.
Hivi kweli za hii unaweza ukamchukulia mtu kweli ukampelekea zawadi kweli kweli? Eh?
Wewe, umekuja kunanga mimi.
We kaka wewe.
Umekuja kunanga kwenye biashara yangu.
Sikunangi kaka, nakwambia ukweli.
Hii ndizi unanunua. Hii ndizi unanunua. Hii ndizi unanunua. Nitakuchomeka nayo kwenye maziwa. Ndizi unanunua hii. Hizi dada unachukua hizi ndizi. Hizi unachukua.
Haya.
Hizi unachukua. Ukishinda nitakuuzia mikungu yote, unachukua hizi.
Sawa.
Shika.
Sawa, nachukua.
Ah, nunua. Pumbavu nini wewe? Wewe kama unataka ndizi nene tungeenda kununua tango.
Unachenja 10,000? Haya basi. Basi sawa.
Kanunua tango nene huko.
Unachenja 10,000?
Wewe mpuzi nini wewe? Chenji 10,000 nikosa mimi nahitaji kucheza kukosa chenji. Alafu wewe ndio chuma ulete tu lako inaonekana chuma ulete chuma ulete tu.
Mnenda huko basi katoe chenji.
Pumbavu nini wewe? Wewe.
Dharau gani sisi nimekulipa mtani?
Machungwa matatu swala wanne.
Mimi nakulipa 100, nimekula chungwa moja tu, ndo chungwa moja ilikuwa tamu.
Hana njia ya kwenda jela. Unasemaje wewe? Wewe sogea hapa.
Sasa usinikolomee bwana mtani, ona nikolomea nini sasa?
Utiwi. Utiwi.
Kwani mimi si nimekulipa afu unanikolomea?
Utiwi. Imesikunda upuuzi wako. Imesikunda upuuzi wako.
Hata kama ukunda upuzi bwana mtani bwana.
Naomba hela yangu bwana. Naomba hela yangu.
Mimi nishakupa hela unadai nini eti?
Mimi sitaki utani na biashara bwana. Eka nitakukata na tuni bwana.
Ah, mimi mwenyewe sitaki utani na hicho kisu eti. Hicho kisu bwana ni kitu kingine. Unaweza ukanitoa duniani sasa hivi hapa.
Bwana wewe.
Sasa hayo mambo ya kunjana imekuwa vipi tena?
Umesikia? Wewe umekula machungwa mangapi?
Mimi nimekula chungwa moja eti.
Chungwa moja hapi matatu bwana.
Sasa angalia basi hayo macho unavyoniangalia hapa, naweza hata nikakata lo.
Unaniletea upuuzi bwana. Umekula machungwa matatu. Alafu unatilipa shilingi 100. Shilingi 100 inanifanyia nini mimi?
Mimi nimekula chungwa moja mtaani, usiseme nimekula machungwa matatu. Mimi nimekulipa, nimekula chungwa moja nimekulipa.
Yale mengine
Yale mengine yale machachu sasa. Unaona
machacho mimi ndo naweka sukari katika mchungwa.
sasa hiyo sijui tena utajua wewe. Lakini mimi nimekulipa chungwa lako.
Mtani usiniletee masiara. Mtani usiniletee masiara.
Sasa hayo mambo
Usiwe. Imetukunda upuuzi.
basi utaniumiza. Utaniumiza bure bwana.
Ukankutoiwe.
Au utaniumiza mtani.
Ukankutoiwe.
Ah, mtani sio hivyo bwana, utaniumiza bwana. Eh? Hebu mimi ni bwana tuongee tu hapa tumalizane bwana.
So hapa. So hapa. Uwezi kutembea machungwa. Chungwa jekundu namna hii. Chungwa limejaa nyama nyama kila sehemu. Chungwa lina maji alafu unasema chungu. Using'ate upuuzi wako bwana. Hizi biashara za watu bwana wewe.
Hilo chungwa.
Wewe mpuuzi nini wewe?
Sasa kama hilo chungwa unasema ni tamu, hebu lionje wewe afu uone kama hilo chungwa ni tamu.
Ndio mambo ya kijinga jinga hapa.
Hilo chungwa chungu sana bwana. Umeona eh? Umeona eh? Bora uone mwenyewe. Sasa unasema mimi eti sijakulipa kati chungwa hilo tamu umeshindwa hata kula wewe. Niache mimi niondoke bwana.
Uende wapi bwana? Kile kilikuwa kipande kimoja, labda upande mmoja mtamu, mwingine mchungu. Wewe unataka usinilipe yangu bwana? Basi upande huu hata mtamu. Wewe ulikula upande huu.
Mimi nilikula upande wote ile tu mtaani. Alafu machungwa yote yamekuwa machache. Ule nikwambia chungwa moja tu ilikuwa tamu. Si unaona sasa?